Anauliza hukumu gani ya kufunga ndoa ya mtoto wa haramu? Lugha hii bora tusitumie kumuita mtoto wa haramu,
Naam. Allah
bora tumuite mtoto wa nje ya ndoa tu, kwa sababu yeye si mwenye makosa.
Allah Akbar. Naam. Acha.
Amekuja duniani kama wanavyokuja viumbe wengine.
Allahu Akbar. Naam.
Kama kuna makosa au lawama ni babake na mamake, hao ndio kulaumiwa, na hata wao wataporejea kwa Mwenyezi Mungu kwa taubatan nasuha, Mwenyezi Mungu anaweza kuwasamehe na kuwabadilishia badala ya madhambi waliyofanya, akawalipa thawabu badala yake, itegemea toba yenyewe itavyokuwa.
Naam. Naam.
Sasa tuchukulie huyu mtoto ni wa nje ya ndoa, anasema walii wake ni nani? Haya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Jambo la kwanza, huyu mtoto kama tulivyosema asiitwe mtoto wa haramu, bora kumwita mtoto wa nje ya ndoa tu. Ile kumwita mwana haramu itampa unyonge. Neno haramu ni kitu kikubwa sana. Yeye kuolewa lazima wakati ukifika naye pia aolewe, isije ikawa kule kuzaliwa nje ya ndoa kukamkosesha haki zake. Ataolewa naye vile vile, lakini baba yake huyo aliyesababisha kuja yeye duniani, baba yule hawezi kumtolea idhini,
Naam.
na wala baba yule hawezi kumrithisha katika mali yake.
Naam.
Hii ni kovu ya maisha, lazima tulijue ovu hili ukubwa wake. Mtoto wako mwenyewe, damu yako mwenyewe, na wakati mwingine karanda vibaya sana sura yako, lakini huna haki naye, hawezi kurithi mali yako, wala huwezi kusimama ukamtolea idhini kwa muozeshaji au kumpa idhini yule mumewe kwamba ninakuozesha binti yangu kwa idhini yangu mwenyewe. Huna idhini. Je, afanyeje? Kwa hakika kauli iliyokuwa arjah, idhini yake atakuwa nayo kadhi muozeshaji wakati ule atozeshe yeye, mwingine yoyote asiingie pale. Ile kauli inayotumiwa na baadhi ya watu kuwa alkhalu waliyu man la waliya lahu, yani mjomba ni walii kwa yule ambaye hana walii. Kauli hii ni katika mirathi, si katika ndoa. Kakosa mtu walii kabisa kabisa, hana baba hana mwana, yani mali yake atarithi nani? Anachukua nafasi mjomba pale, ndugu wa mama, kama hawapo watoto. Lakini katika suala la kufungisha hutuba ya ndoa, anachukua mwenyewe aliyekuja mtu wa dini anakubalika, yeye ananongonezwa, e bwana, hapa mambo yaliharibika, kwa hivyo idhini unayo wewe mwenyewe. Kule kwetu alhamdulillah, hili jambo limepewa uzito unaostahiki. Binafsi yangu huwa ninachukuliwa kwenda kuozesha baadhi ya harusi, na nimeshawahi kuozesha harusi kama hizi ya mtoto nje ya ndoa. Yule mtoto mwanamke anakwenda mwenyewe kwa makadhi kwenda kuiomba idhini, kwa maana hana idhini pahala kule. Anapewa barua rasmi ili apewe huyo atakayeozesha, ambaye atasoma hutuba ile ya ndoa. Anapewa karatasi ile imeandikwa, harusi hii ozesha mwenyewe, usimpe yoyote, usimpe mjomba, usimpe nani, usimpe nani, mwenyewe tu. Kwa hivyo idhini anayo yule muozeshaji.
Hili swala la kwanza lilikuwa. La pili, anasema mwanamke akitaka talaka kwa mumewe, kuna ruhusa mwanamke kudai talaka au atakuwa na dhambi? Itabidi hapa tutangulize maneno kabla ya kukata jawabu. Itategemea huyu mwanamke jambo gani lilimfanya adai talaka,
Naam.
sio kakurupuka hivi hivi tu. Pengine kashawishiwa, kuna bwana mwingine kaambia wewe dai talaka tu, mimi nitakuoa wewe. Vitu kama hivi itabidi pale mwanamke hana uwezo navyo, na atapewa kizingiti kizito. Ikiwa yeye ndiye mwenye kudai talaka, ataambiwa rejesha mahari ya mume, halafu udai talaka yako. Anapewa uzito makusudi, kwa sababu pengine mtoto mdogo anadanganywa na watu nje. Lakini ikiwa mtoto wa kike ana haki ya kudai talaka, itabidi aidai. Kwa nini? Kwa sababu mume hamtazami kwa jambo lolote, si kwa chakula, si kwa nguo, si kwa shughuli yoyote ya mke na mume. Jina anaitwa mke wa mtu, lakini kwa hakika hana huduma yoyote. Na kasemeshwa mwanamume, mwisho kusemeshwa anakumjuba, anatoa matusi na hivi na hivi. Huyu sasa inabidi mwanamke mwisho wake adai talaka. Hapo itakuwa si madhambi. Na huyo mwanamume kama huyo amche Mwenyezi Mungu, asimhangaishe mtoto wa watu, asimfanye mtoto wa watu hajijui kama ana mume au hana mume.
Naam.
Anamdhulumu, anamtesa, anampa matatizo. Inabidi hapa mwanamke kapewa uwanja adai talaka, kwa sababu asili ya kuitwa mume ni kwamba haki zake mwanamke an yut'imaha idha ta'ima, lazima ampe chakula anapokula yeye, wayaksuha idha ktasa, na amvike nguo anapovaa yeye. Hizi ni katika haki zake, ndiyo maana akaitwa mke. Sasa kama hakuna huduma hizi, mwanamke anashtaki na adai talaka. Hizo ni katika sababu zinazomfanya mwanamke adai talaka, ni haki kwake. Uislamu umekuja kumkomboa mwanamke pia vile vile na kumtoa katika minyororo ya utumwa na dhulma, umempa haki yake. Hiyo ni katika mfano wa sababu inomfanya adai talaka. Ya pili, mwanamume mgonjwa na ugonjwa wake hana nguvu za kiume za kuweza kumtosheleza mkewe, muda wa kusubiri.